Naam, karibu sana mwanahabari, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kujiri na kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Lakini taarifa tulizonazo siku ya leo ni kwamba Marekani yamzuia kiongozi wa Palestina kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas alikuwa akipanga kusafiri kwenda New York kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa, lakini rais wa Palestina huyo Mahmoud Abbas amezuiwa kuhudhuria kikao hicho cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York mwezi ujao baada ya yeye na maafisa wengine 80 wa Palestina kufutiwa visa zao. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeweza kuthibitisha hivyo. Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Marco Rubio aliwalaumu kwa kuhujumu juhudi za amani za kutafuta kutambuliwa kwa upande mmoja kwa taifa la Palestina la kuzaniwa. Uamuzi huo ambao umekaribishwa na Israel si wa kawaida, kwani Marekani inatarajiwa kurahisisha usafiri kwa maafisa wa nchi zote zinazotaka kutembelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Marufuku hiyo inajiri wakati Ufaransa ikiongoza juhudi za kimataifa za kulitambua taifa la Palestina katika kikao hicho, hatua ambayo utawala wa Donald Trump umeipinga. Balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour alisema hapo awali kwamba mkuu wa ujumbe wake Abbas atahudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali huko New York, lakini afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje baadaye alisema Abbas na Wapalestina wengine wapatao 80 wataathiriwa na uamuzi wa kukataa na kufuta visa kutoka kwa wanachama wa harakati ya ukombozi wa Palestina PLO na mamlaka ya Palestina PA. Ofisi ya Abbas ilisema ilishangazwa na uamuzi huo wa kumnyima visa ambao unapinga waziwazi na sheria za kimataifa na mkataba wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, hasa kwa vile taifa la Palestina ni mwanachama waangalizi wa Umoja wa Mataifa. Ilitaka Marekani kukubali hatua hiyo. Na mwanahabari, ni kushukuru sana. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa ambako taarifa zimeweza kuthibitisha kwamba Marekani yamzuia kiongozi wa Palestina kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York, ambapo kiongozi huyo amejulikana kwa jina la Mahmoud Abbas amezuiliwa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York City utakaofanyika mwezi ujao baada ya yeye na maafisa wengine 80 wa Palestina kufutiwa visa zao. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeweza kuthibitisha hivyo. Nikushukuru sana mwanahabari, naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.